Umesikia?
Mhm.
Msimamo au kukosa msimamo. Yaani wewe hujiamini na kile unachokifanya. And that's fine ukiwa mdogo, umri ukiwa mdogo, lakini kuna umri fulani ukifika hapo lazima upambane. Sasa umezungumzia Barbara kwamba kuna mzazi ambaye anamhamisha mtoto wake, yaani yule ni kama anaendekeza mazingira fulani kwa mtoto wake kwamba baadaye mzazi bahati mbaya akiwa hayupo, huyu mtoto atakuwa na mazoea fulani kwamba yale ambayo anahitaji anapewa.
Ashazoea, si ndo umleavyo ndivyo akuavyo.
Ndio, that's very dangerous.
Mm.
No, actually hapo kuna two different ways. Kuna ambayo mtoto ndo anataka kuhama, kwa hiyo mzazi anaendekeza kufanya vile, lakini kuna ambapo mzazi ndio mwenye kuwapeleka.
Mm.
Ndio.
Mzazi ndo mpepo.
Anana fashion. Unakumbuka kipindi kile cha English medium zilivyoanza English medium?
Yes.
Wanaongea wazazi, wamekutana Jumapili fulani kwenye barbecue. Hey, sasa hivi nzuri, afu na swimming pool, wana na nini? Wacha wahamishe mtoto wake. Shwi shwi. Yule mtoto anashindwa kubond na wenzie.
Ni kweli. Very true.
Baadaye amehamisha Thank you.
Yaani unamsumbua kisaikolojia yule mtoto.
Ushamhamisha shule tano, hana rafiki maalum.
Mm.
Very true. Alafu anakuwa confidence inashuka kwa sababu hakuna anayemfahamu.
Yes.
Kila siku yeye anaanzisha mahusiano tu, yani ya urafiki na watoto.
Mm.
Alafu anaacha kabisa kuwa kuanza kutengeneza marafiki kwa sababu anajua kabisa kesho kesho kutwa mama ananihamisha tena.
Hayupo. Hayupo.
Kwa hiyo yani unatengeneza bomu
Mpepo.
Mm.
ambayo yani bomu la mpepo.
Ambapo hata baadaye akija kuwa mtu mzima ataona kwamba vitu vya kuhamahama ni kitu cha kawaida.
Yes. Hata akihamia kwenye kazi sasa atakuwa hatengenezi tena pia bonds hizo au urafiki na watu kwa sababu anakumbuka kule alikotoka.
Mm.
Anaogopa. Nikitengeneza
Yuko.
Anaogopa.
bond hapa sasa hivi, huyu ataniacha kesho.
Yes.
Tutakuwa hatuko pamoja.
Sasa hii ni upande wa elimu, yani watoto kuwahamisha hamisha shule.